Jicho la Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, Jicho la Nyumbani, naitwa Mkabelo Buula, kitaka niite MB. Leo nakuletea kipindi cha mila na tamaduni, ainisho ya kabila lako. Niko na mzee wangu atajitambulisha kwa jina. Kwa leo tuko katika viunga vya Kia Kwanza. Nafikiri mzee yuko hapa na atajitambulisha mwenyewe. Shikamoo mzee.
Marhaba,
Ndio. Unaitwa nani?
mimi naitwa kwa jina la Simusamba Sanda.
Ndio. Asante sana mzee. Kwa siku ya leo tuko hapa tukitaka kujua kabisa mila na tamaduni za Wabembe. Kabila la Wabembe lina mambo mengi ambayo waga tunayasikia kama watoto, tunayasikia kama Wabembe wenyewe, aidha makabila mengine tofauti, lakini leo tunahitaji kabisa tupate ufafanuzi kuhusiana na kabila hili la Wabembe. Haswa tuanzie kwenye chimbuko la Wabembe. Mbembe ni mtu ambaye ametokea wapi?
Mbembe ni kabila kubwa kwa kabila ambazo zimetokana na Wabantu.
Ndio.
Si Wabembe na Wabantu.
Sawa sawa.
Na Wabembe ni kabila kubwa sana miongoni mwa wale Wabantu.
Ndio.
Mbembe alitoka Azi.
Alitoka Asia, ndio.
Ndio kwenye alitoka Azi. Akapanda mpaka Makiwele, Buta Kisangani.
Ndio.
Yaani Makiwele ni mji ambao unapatikana katika Kisangani.
Ndio.
Ndio kwenye Mbembe akaanza panda. Kutoka Makiwele alitaka kumfata mkubwa wake Lega.
Ndio.
Akapanda Burega. Alipotoka Makiwele na kufika Burega, alipata nchi pale ama sehemu ya kukaa Machinga, sehemu ambayo inaitwa Machinga kule Burega.
Ndio.
Ndio kwenye aliishi sana miaka nyingi sana iko kule.
Sasa.
Na kutoka Machinga akaona hapana, acha kwanza nitafute nchi, akaanza shuka sasa. Kutoka Machinga akaingia Itombwe.
Ndio.
Kutoka Itombwe ndo akashuka sasa Ilila, ni huko Tanganyika sasa. Ndivyo Mbembe alivyotembea hivyo. Na Wabembe walizambaratika sana.
Sawa sawa.
Kuna Wabembe ambao walienda Burundi, walienda Tanzania, walienda Sudan, walienda Angola, hata Zambia.
Ndio. Kabisa.
Wabembe kwa sasa, Wabembe wameshaingia hata Ulaya, Amerika, Kanada, Sweden. Wameshaingia huko na huko.
Ya, asante sana. Hiyo ni chimbuko la Wabembe kutoka kwa mzee wetu Si Samba. Nafikiri tunamfuata vizuri. Tuweze kujua Wabembe walizaliwaje? Maana kuna vijana hata wazee wengine kama wewe kwa umri wako anaitwa Mbembe lakini ajui jinsi gani Wabembe walivyozaliwa, labda ule uzao wa Wabembe ukoje na umegawanyika katika familia ngapi?
Wabembe kweli walizaa, Mbembe alizaa nyingi sana, lakini hatuwezi fikia mpaka kwenye alizaa. Kwa sasa tutachukua sehemu ya kuzaa kwa Mbembe.
Ndio.
Kama nilivyowaambia kwamba Mbembe ni kabila kubwa, ni kweli. Mbembe tutaanzia kwa mzee anayeitwa Miwa Mbondo.
Ndio.
Miwa wa Mbondo alizaa watoto watatu. Miwa wa Mbondo alizaa watoto watatu.
Ndio.
Mtoto wake wa kwanza alizaa Sungui Kama.
Sungui Kama.
Sungui Kama.
Ndio.
Mtoto wa pili akazaa Amoni Miwa. Na mtoto wa tatu akazaa Lwamba Mweneputu.
Ndio.
Tunaanzia kwa ile ukoo kwanza.
Sawa sawa.
Tunaacha wengine kule kabisa wale wa zamani. Tunapaswa kuanzia pale penye tunajua. Ndio hapo. Watu watatu. Sasa watu watatu wamezaa pia. Wamezaa. Huyu tunayesema Sungui Kama Sungui Kama alizaa watoto watatu. Sungui Kama alizaa Paa wa Sungui Kama.
Ndio.
Sungui Kama alizaa Bulambo wa Sungui Kama. Sungui Kama akazaa Ale Kyombo wa Sungui Kama. Na huyu Amoni naye alizaa watoto wawili.
Ndio. Amoni alizaa watoto wawili.
Amoni alizaa watoto wawili.
Ambao ni nani na nani?
Alizaa Msale mwene Mabumba, akazaa Bwengwe bwa Moni.
Sawa sawa.
Aha. Na huyu Lwamba mwene Poto alizaa pia watoto wawili. Akazaa Lubanda Lwamba na akazaa Elondalo Lwamba. Wote wakaonekana ni watu saba.
Ndio.
Yaani hawa watu saba hawa ndio kumetoka Wabembe kwa sasa. Ndio familia za Wabembe hizi saba.
Hapo hapo mzee, hapo hapo. Hizo familia saba. Labda tunaweza tukawa na uhitaji kabisa wa kuweza kuzifahamu hizo familia saba ambazo ndo zinatokana na Wabembe. Hebu uweze kututajia nazo kama kuna uwezekano, uweze kututajia nazo hizo familia saba ambazo zimewabeba Wabembe wote kwa ujumla. Karibu.
Nimeshawataja.
Ndio.
Nimeshawataja. Nilisema hivi. Kwa hizi familia saba, mkubwa wa hizi familia saba ni Paa.
Ndio. Sawa.
Ndio mkubwa. Anayemfuata Paa ni Bulambo.
Sawa.
Anayefuata Bulambo ni Ale Kyombo.
Asante.
Anayefuata Ale Kyombo ni Msale mwene Mabumba. Anayefuata Msale mwene Mabumba ni Bwengwe mwene bwa Moni. Anayefuata huyu ni Lubanda Lwamba. Na wa saba akaonekana Elondalo.
Asante. Hapo hapo mzee, labda niwe na swali kidogo kutokana na baadhi ya taarifa ambazo waga tunazisikia kwa wazee wengine. Kuna wazee wanakuambia kwamba kwa sababu kwenye hizi mila na desturi inatakiwa tuelewe kabisa. Mtu akisema Paa, nafikiri Wabembe hawajui watu ambao wanaitwa Washipaa. Lakini mtu pia akisema Bolambo, Wabembe hawajui mtu ambaye anaitwa Washibolambo. Lakini pia mtu akisema Ale Kyombo, Wabembe pia hawajui mtu ambaye watu ambao aidha familia ambayo inaitwa Bashi Ale Kyombo. Hapo unaweza ukatuambia nini ili hao Wabembe ambao wanatufuatilia waweze kutuelewa vizuri kutokana na hayo majina?
Nikisema Paa ndio mzao wa Bashimukuma.
Yani Paa ndo Bashimuma.
Paa Bashimuma.
Asante sana.
Ndio Paa.
Haya, na huyu Bolambo?
Nikisema Bolambo nimesema Basimwenda, Babungwe, Basango.
Asante sana.
Ndio familia ya Bolambo.
Asante.
Na nikisema Ale Kyombo ndo Bashinyaka.
Aha. Asante sana. Mimi nafikiri labda mzee nisikupeleke mbali hapo, labda niwe na swali kidogo tu ambayo waga inasambaa sana kwenye mitaa. Mtu anakuambia kwamba Basango. Tukisema Basango tayari umeshatuambia kwamba Basango wanatokana na Bolambo. Basango ukifika kwa wazee kabisa wale Wasango, aidha vijana, baadhi ya Wasango wanakuambia kwamba wao ndo wazao wa kwanza wa Mbembe. Sasa hapo wewe kama wewe unaweza ukatuambia nini? Maana umetuambia kwamba mzaliwa wa kwanza wa Wabembe ni Paa ambaye ndo mzaliwa wa kwanza. Sasa Wasango na wenyewe wanakuambia kwamba wao ndo wa kwanza. Sasa hapo wewe kama mzee unaweza ukatuambia kitu gani?
Wale wenyewe wanasema ya kwamba Basango ndio wakubwa, wanadanganyika.
Ndio.
Msango ni mtoto wa kwanza wa Bulambo. Msango. Na ndio maana wamesahau kusema ya kwamba Msango ni mkubwa wa Bembe. Hapana, ni mkubwa wa nyumba ya Bulambo. Kwa sababu yeye ndio mtoto wa kwanza, akafuatwa na nani, na Mwenda, akafuatwa na Mbungwe.
Ndio.
Mwenda naye akamfuata Mbungwe.
Ndio mtoto wa tatu. Sawa sawa.
Lakini kwa Wabembe wa Bondo mkubwa ni Paa, kwa sababu Paa ndio mtoto wa kwanza wa Sungui Kama.
Ndugu mtazamaji, mzee hapa anatuambia kwamba mzaliwa wa kwanza wa mzee Songo Ikama anaitwa Paa.
Wa pili anaitwa Bolambo na wa tatu anaitwa Ale Kyombo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.